Ndiyo maana kuna baadhi ya watu usisumbuke hata kuongea nao, unapoteza muda, hawajajaliwa wale. Nikupe mfano haraka haraka. Ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu? Anaanza hivyo. Kwa nini unaufananisha? Si useme tu. Kwa nini unaufananisha? Si useme tu. Anasema ni ufananishe ufalme wa Mungu na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, na alipolala akaja adui akapanda magugu, na watumwa wake walipokwenda wakaona magugu yanakuwa pamoja na ngano. Wakamwambia, je, haukupanda mbegu njema katika konde? Mbona sasa kuna magugu? Akamwambia, adui ndiyo amefanya hayo. Tulipolala alikwenda kupanda magugu. Wakamwambia, sasa tunakuomba tukayang'oe magugu. Akasema, hapana, hamna utaalamu nyie, mtaning'olea na ngano zangu. Magugu, asema kwamba adui akapanda magugu afa akaondoka. Soma kaandiko kale, akapanda magugu, hakubaki pale adui, akaondoka. Magugu yana utaalamu wa kukua yenyewe bila mpandaji akiwepo. Si unanisikia vizuri? Magugu yana utaalamu, yakipandwa tu yenyewe yanaitwa stand alone, yanakuwa yenyewe. Wakamwambia tunataka tukayangoe. Akasema msiyangoe, kwa sababu mnapokuwa mnangoa magugu yanafanana mno na ngano, mtaning'olea na ngano zangu. Viacheni vikue pamoja. Viacheni vikue pamoja. Wakati wa kutoa matunda, magugu hayatatoa tunda la ngano, yatashindwa. Hapo ndipo magugu yatashindwa. Acheni yakikua pamoja. Anasema nitatuma wavunao. Ina maana wako wavunao wenyewe wana uwezo wa kujua tofauti ya ngano na nini, magugu. Baadaye wanafunzi wakamwambia Bwana, baada ya muda wakamwambia Bwana, tuambie ule mfano wa ngano na magugu. Akasema kwanza mpandaji ni mwana wa Adamu. Mpandaji ndiye anapanda. Akasema mbegu njema ni wana wa ufalme. Yaani sisi ni mbegu njema. Imeandikwa mbegu njema ni wana wa ufalme. Halafu anaendelea, magugu ni wana wa yule movu. Wote ni wana wa yule movu, wanaletagwa usiku. Wana wa yule movu wanaletagwa usiku katikati ya wana wa Mungu wakati mmelala. Anasema mpandaji aliyepanda usiku ni Ibilisi, imeandikwa kabisa. Na lile konde shamba ni ulimwengu, wavunao ni malaika. Leo wavunao wapo sasa. Mimi sina utaalamu wa kuona magugu na ngano, lakini leo nitatumia wavunao. Umeelewa eh? Lakini wakamfuata wakamwambia, Bwana, mbona unaongea na hawa kwa mifano? Akasema naongea nao kwa mfano ili wasinielewe. Ila ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ndiyo maana mie naongea na nyie waziwazi. Lakini hawa naongea nao kwa sababu hawajajaliwa. Ni mimi yule yule naongea nao ili wasielewe. Ni mimi yule yule naongea na nyie kwa makusudi muelewe. Kwa sababu ninyi mmejaliwa kujua siri za mbinguni, hawa hawajajaliwa. Nikiongea nao wakanielewa wataharibu. Yaani hawa wakielewa wanaharibu. Nataka wasielewe. Akasema ili timie andiko kwamba hawatasikia, watasikia lakini hawataelewa. Watafungua macho lakini hawataona, wasije wakaokolewa. Si tunadhani wewe umekuja kuwaokoa. Sio watu wale. Unanielewa eh? Lazima uzijue hekima za Mungu. Anazungumza mahali anasema kwamba mwalimu, mbona unazungumza na wale kwa mifano? Wale wanafunzi wenyewe si wanatembea na Yesu siku zote, wanaona mifano anayoitoa ni mgumu mno kueleweka, kwa sababu hata sisi wenyewe wanafunzi wake tunaielewa kwa tabu tabu. Sembuse wale wanamshauri sasa, mwalimu, kwa nini unaongea kwa mifano na wale watu wakulima wale? Anasema ninyi mmejaaliwa kuzijua siri za ufalme, ila wale Hawajajaaliwa. Sasa hawajajaliwa vipi wakati ungeongea nao waziwazi kama sisi na wao wangejaaliwa? Wamelengwa kutokujaaliwa wale. Yesu yuko msalabani, amesulubiwa na wezi wawili, majambazi wawili, vibaka wawili. Kibaka wa mkono wa kushoto anamwambia, Bwana, wewe si unajiita Masihi, sishuke msalabani utushushe na sisi? Ulikuwa unatembea tembea unaombea watu, alafu mbona umesulubiwa na sisi? Sishuke, achia huo msumari tuone kama kweli wewe ni Mwokozi. Shuka kwenye huo msumari, we, muone. Yuko msalabani, kufa atakufa tu, lakini anatukana. Matusi anajua hayatamshusha msalabani, ila anatukana. Ndio maana unaweza kumkuta mwingine hana nyumba, hana pakulala, hana viatu, hana chochote, lakini anakutukana. Unamwangalia kuanzia miguuni mpaka juu na amuondoke tu. Unagundua ndio maana kuna wengine Mungu kawanyima vitu vyote, wangekuwa na vyote ingekuwa hatari. Hawajajaaliwa. Kama mtu hakana chochote lakini kanakwambia mbona alivyo? Muone. Kaangalia miguuni, unakaangalia kameishiwa, ni hoves. Ila kanakutukana sasa. Unajiuliza nimpige? Alishajifia, hakajajaliwa. Yule mwizi anamwambia Yesu, shuka pale msalabani tukuone. Ukishuka mimi nitakuamini. Achia hiyo misumari. Alafu yule mwizi mwingine anamkemea yule mwizi, anamwambia wewe hujali hata Masihi. Sisi tumesulubishwa kwa sababu ya dhambi zangu. Mimi na wewe tumebambwa, tunaiba nyumbani kwa mtu, ndio maana tumesulubishwa. Huyu hana dhambi. Wewe huogopi? Sema ishia zako huko. Siongei na wewe, naongea na huyu bwana hapo. Unaona? Unaona? Sasa kitu gani kinamfanya Yesu yuko pale kabisa? Ni opportunity ya kuingia mbinguni free. Yaani bila kushuhudia watu, yani unazama mbinguni hapo hapo, yani hapo hapo. Yule jamaa akamwambia, Bwana, nakuomba utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, jioni ya leo, sio kesho, jioni ya leo utakuwa pamoja nami paradiso. Huyu aliposikia maneno hayo, si naye abadilishe? Huyu wa kulia au kushoto aliyekuwa anatukana, aliposikia mwenzake ameahidiwa paradiso jioni, wakati huo ni kama saa 8 hivi, si angesema samahani mzee, na mimi nimekutukana, lakini hiyo paradiso na mimi naitaka. Na kwa sababu Yesu mafundisho yake ilikuwa kusamehe sawa mara 70, angemsamehe. Angesema mzee, samahani nimekutukana sana, lakini umefundisha tusamehe sawa mara 70, na mimi niingie peponi kama ulivyomwambia jamaa. Jamaa anatukana tu. Nini? Hajajaaliwa. Na ndio maana unashangaa kwamba watu wanashindwaje kumfuata Yesu, wanashindwaje kuokoka? Hawajajaaliwa. Wokovu ni ufunuo. Salvation is a revelation. Wokovu ni ufunuo. Ndio maana Yesu alikuwa anaongea kwa mifano. Na wakati mwingine anafanya muujiza, anawaambia watu msiwaambie watu. Tufiche ushuhuda. Biblia inasema aliye na mwana anao ushuhuda. Tufiche, anasema msiwaambie. Msiwaambie kwamba mimi ni mwana wa ni Masihi. Nini? Lengo langu wasielewe. Kwa hiyo kuna watu wakielewa ni shida. Jambo la kawaida tunamwambia mtu usiabudu sanamu. Sawa sawa eh? Anaiabudu tu. Unamuuliza sanamu hii imechongwa na nani? Je, imejiweka hapa mmeiweka wenyewe? Tumeiweka. Sasa aliyeileta sanamu akaiweka hapa na sanamu yenyewe, nani ana nguvu kuliko mwenzake? Mimi nakuuliza basi. Si sanamu hii hapa unaiabudu imepelekwa hapo na nani? Si kuna mtu ameibeba akaipeleka pale? Aliyeibeba akaiweka pale na sanamu yenyewe, nani ana nguvu kuliko mwenzake? Bado tuko hapo, ehe. Aliyeichonga hiyo sanamu na sanamu yenyewe, nani ana uwezo kuliko mwenzake? Tumwabudu aliyeichonga. Inaleta mantiki. Lakini utamwambia mtu hakuelewi, asema bwana unanitukana. Salvation is a revelation. Yaani wokovu, macho yanafunguliwa hivi yani.
Kuna vitu unaamua kwa sababu huoni. Hakuna hatari kama kutokuona. Mungu anaweza kukupa mtu alafu humuoni. Kutokuona haimaanishi ni kipofu. Sikilize vizuri. Sikilize vizuri. Ile kitabu cha Luka sura ya 24. Biblia inasema watu wawili miongoni mwao, tatu miongoni mwao, mmojawapo anaitwa Kleopa, walikuwa wakielekea wapi? Wakielekea wapi? Wakielekea wapi? Wakielekea wapi jamani? Wakielekea wapi? Walipokuwa wanaelekea wanasemezana kuhusu Yesu. Yesu ni kama amefufuka asubuhi yake, jana yake. Sasa watu wanaongea, si ni gumzo? Wawili wanaongea, si habari za hizi Yesu bwana. Yesu mwenyewe akaungana nao. Na walipokuwa wakisemeshana habari za Yesu wao kwa wao, Yesu mwenyewe akaungana nao. Kumbe mkisemeshana habari za Yesu huwa na desturi ya nini? Ya kuungana na nyinyi. Ameungana na wewe leo. Lakini Biblia inasema lakini macho yao yakafumbwa wasimtambue. Lakini sio kwamba hawaioni njia. Njia wanaona kabisa hivi. Kufumbwa sio kwamba ni kipofu, unaona kabisa lakini hutambui. Hutambui neema ulionayo. Hutambui ulichopewa tayari. Hutambui mwelekeo ulionao, ila unaona hivi. Mungu afungue macho yako kwa jina la Yesu. Na ndio maana unaweza ukampinga mtu, kumbe ndio wokovu wako umewekwa ndani ya yule mtu. Unaweza ukampinga mtu, unaweza ukampinga yule uliyekwenda mlimani kumwomba akupe nyumba. Kwa kuna wakati mwingine Yesu anakuona tu, anajifanya kana kwamba hakuoni tu. Baba tenda, yuko tu, acha tu nimwangalia, wacha nimwachie mwenyewe nione atafanyaje. Anajua atakachofanya, anajifanya kama hakujibu vile. Mbona Mungu mwenyewe, mbona naonekana mimi nahangaika afu yeye mwenyewe yuko tu. Anataka kwa kutumia ufahamu wa neno ulionalo utaamua nini. Usije ukadanganywa kwamba siku zote Mungu anaongea kwa Roho Mtakatifu, mwanangu, mwanangu. Wakati mwingine je, utaamua sawa sawa na neno linavyosema? Je, utaamua kuacha kutukana uamue kuvumilia? Je, utaamua kuacha kulia uamue kucheka? Anaangalia unalijua neno. Kuna mambo ambayo unatakiwa ufungue macho. Elisha akaomba ili yule mtumishi wake afungue macho, na mimi nakuombea wewe macho yako yafumbuliwe, ujue kusudi la wito wako na mwanzo na mwisho wako kwa jina la Yesu.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.